إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. يقول رب العزة والجلال: قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أما بعد، فيا عماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز لمن اتقى. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi, sambamba kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah ambaye anadi ndani ya Qur'ani kwa kusema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ni aya kadhaa ambazo zilizokuja ndani ya Qur'ani kwa kueleza umuhimu wa kumcha yeye tabaraka wa taala, mwishowe kabisa akieleza impact yake. Sasa ukiona unamtegemea Allah na kutekeleza amri yake kwa kila hali uliyokuwa nayo, lakini bado majambo yako hayajafunguka, mipango yako haijakaa sawa, kuna mahala unakosea, jikague, wapi umekosea? Allah tabaraka wa taala anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ikiwa watu wana utamaduni wa kumwabudia Allah tabaraka wa taala, basi wala wasitaabike kuhusiana na kihali ya kimaisha. Allah anafungua mipango. Lakini jikague na jitafakari, ikiwa bado unaendelea kumwabudia Allah lakini bado hufikii hilo lengo la kukunjuliwa majambo yako, kuna mahala unakosea. Sisi vijana tuna kaida kusema Allah hawezi kutoa kodi alafu mwisho wa siku ikawa anatuzuga tu. Hapana, tunakosea wapi? Watukufu wa Islam, logo yetu ya khutba, kuna neno moja la Kiingereza linasema self reflection. Definition yake ni kujitafakari. Katika hali hii, huko kujitafakari ni ile hali ama mchakato wa mtu binafsi kutenga muda wake Kutafakari kuhusiana na matendo yake, kutafakari kuhusiana na hisia zake, kutafakari kuhusiana na mambo anayoyafanya. Huku ndiyo kujitafakari. Pamoja na yote, hali yako ya kimaisha, je, unajitafakari mpaka leo unafikia hayo malengo? Haya yote ukiangalia, Allah tabaraka wa taala anazungumza ndani ya Qur'ani kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi ambao mliomuamini Allah tabaraka wa taala, mcheni Allah. Lakini si hivyo tu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, ifike muda kila mmoja ajitafakari, ajikague kwa tafsiri zote mbili. Je, kitu gani ambacho umekitanguliza kwa kesho yako? Kitu gani ambacho umewekeza kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala? Hata leo hii Allah akichukua amana yake roho, unasema kwa haya niliyoyafanya na hisi natoboa. Lakini si hivyo, itafakari mipango yako ya leo unayotengeneza. Je, impact yake inakuwaje? Isitokee tunaishi bila ya mpangilio. Wanengeleko tunasema unaishi kioga njati, yani huna mwelekeo. Lazima ujitafakari. Leo yako itafakari na kesho yako itafakari. Ukiangalia self reflection, huku kujitafakari, kama utatenga muda wako na ukaangalia mambo yako yaliyopita na ulipo na unapoelekea, lazima kuna mifumo ya kimaisha utabadilisha. Ndio faida ya self reflection, kujitafakari. Haya yote tunaambiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inafika muda mpaka tunaambiwa ile hali ya mtu kuutenga muda wake kutafakari kuhusiana na mambo anayoyafanya, ibada zake, mambo yake ni bora kulikoni kufanya ibada mwaka mzima. Hii kuonesha ibada kubwa ya mtu kujitafakari. Leo hii inafika muda watu hatuwezi kufanikiwa kwa sababu huko tulipotoka hatuangalii na tulipo hatuangalii, hata huku tunapoelekea. Haya ukiangalia unaona kuwa kuna watu wanalalamika maisha magumu, hela hakuna. Usiseme hela hakuna, sema wewe hujakaa ndani ya mfereji wa hela. Hiyo mipango yako unayowekeza kila siku haijakaa sawa, kuna mahala unakosea, lazima ukae chini ujitafakari. Na inafika hadi mpaka watu wanasema huyu mama rais wa Tanzania, inafika hadi mpaka wanasema bwana huyu hali ngumu. Ni nukulu maneno ya bwana mmoja alitokea kusema, alisema wewe katika awamu zote za marais ulikuwepo. Je, awamu ya kwanza ulikuwa na shilingi ngapi? Awamu ya pili ya Mwinyi ulikuwa na shilingi ngapi? Awamu ya tatu ulikuwa na shilingi ngapi? Mpaka awamu hii una shilingi ngapi mpaka unasema maisha magumu? Kuna mahala unakosea, jitafakari. Hili la kwanza. Lakini tukija la pili, tunakosea, tunafanya madhambi. Kuanzia mimi naongea mpaka wewe unanisikiliza, mpaka yule anayetembea huko njiani. Na kila siku tunakuwa na nuksi ya madhambi tunayoyafanya. Kama hatutotenga muda wa kujitafakari, basi Muda hatumo nao. Allah tabaraka wa taala atakwenda kukuadhibu. Hebu tuangalie mfano wa watu ambao walikosea. Baada ya kukosea walijitafakari, wakarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani kwa kuwazungumzia watu wawili, baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Baada ya kukosea kwenda kinyume na maamrishi ya Allah tabaraka wa taala, wakajirudi, wakajua kosa lao. Baada ya Allah kuwapa adhabu, akasema qala rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabii Adam na mama yetu Hawa walikosea, lakini pamoja na kukosea walijitafakari, na baada ya kujitafakari wakarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Vipi mimi na wewe tunapokosea, je, tunarudi kwa Allah? Si hivyo. Nabii Yunus baada ya kumezwa na samaki aliyokuwa mkubwa, baada ya kutoka katika yale maamrisho ya Allah, jukumu lake kaliacha, Allah akampa mtihani. Alikosea, aliacha kazi ya Allah, akawakimbia watu wake, lakini pamoja na yote Allah akampa mtihani, akamezwa. Lakini pamoja na kumezwa ndani ya tumbo, alitambua kosa lake, kakosea wapi? Akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Nabii Yunus kakosea, lakini baada ya kukosea akajitafakari, ya Rabbi, kweli mimi sina lolote, sina chochote kwako, nimeikimbia kazi yako, lakini ya Rabbi, kwa haya nimekosea, ninajirudi kwako. Ikiwa mitume ya Allah tabaraka wa taala inarudi kwa Allah, vipi mimi na wewe tunapokosea? Tuna mengi tunayafanya, tunakosea, turudini kwa Allah tabaraka wa taala, tuangalie tulipotoka na tulipo na tunaelekea wapi. Ukiutenga muda wako vizuri, utajua ninaelekea wapi. Kwa mfano huu, Allah tabaraka wa taala anasema kwa kueleza faida na kumuonesha mtu ambaye kajitafakari na mtu ambaye hajajitafakari katika mambo yake, akasema afaman yamshi mukiban ala wajhihi ahadan amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Jamani nye, hivi inawezaje ikawa sawa kwa mtu ambaye anatembea hali ya kuwa anajua anaelekea wapi? Je, inakuwa sawa kwa mtu ambaye huwa anatembea vile vile kainama, hajui anaelekea wapi? Wanaweza kuwa sawa watu hawa? Mathalan, leo hii unaelekea Mkuranga, ni huku, wewe ukapanda daradara zako unaelekea Kariakoo, nenda Mkuranga. Je, watu hawa wanaweza kuwa sawa? Yaani Mkuranga ukaitafuta nani Kariakoo, kweli hawawezi wakawa sawa. Mfano huu sasa ndio mfano wa watu ambao mmoja huyu anajitafakari kuhusiana na maisha yake, anajitafakari kuhusiana na hisia zake, anajitafakari kuhusiana na matendo yake. Kweli hatuna muda, lakini ifike muda ili tujue tunaelekea wapi, tujitafakari. Na ukijitafakari, impact yake utaweza kufikia mafanikio. Ukijitafakari utaweza kufikia malengo yako. Ukijitafakari unaweza ukabadilisha mfumo wa maisha yako. Hata leo ifike muda watu tujitafakari kuhusiana na ibada tunazifanya hizi. Ni hatari tena sana. Ifike muda Unaambiwa bwana, tangu balighi yako mpaka hizo mvi hakuna swala ulioswali sahihi, ni mtihani. Ni kweli tunaswali. Je, hivi tunavyoswali ndivyo inavyotakiwa? Kuna watu inafika muda imamu salamu ya kwanza hajamaliza, mtu kishanyanyuka. Je, hivi ndio inavyotakiwa tuswali hivyo? Hivi hata ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema swallu kama raaitumuni usalli, ndo hivi tujitafakari ibada zetu. Baba yangu mzee wangu anapenda kusema isifike muda uko na Mungu refa anapendelea upande mmoja. Kuna vitu unakosea. Je, ibada zako una tafakari ndo hivyo? Haya si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatutaka tujenge utamaduni watu kutafakari maisha yetu, watu tutafakari jinsi gani ya kuweza kuchuma, kuleta riziki, kupambana kwa ajili ya mafanikio sisi wenyewe. Unapambana vipi? Kwa kumalizia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maniktasaba malan mimma athamin, yoyote yule atakayechuma, atakayetafuta mali kwa njia ambayo si sahihi, lakini baada ya yote yule mtu kwa mali hile aliyotafuta katika njia ambazo si sahihi, akatoa sadaka, akaunganisha udugu, akawasaidia watu, akajenga misikiti, akajenga mafanikio, Allah tabaraka wa taala anasema huyu mtu siku ya Kiyama yale yote ambayo aliyofanya inakuwa habaan manthura, yatakusanya yale yote na yeye atatupwa motoni. Je, unajitafakari kuhusiana na machumo yako? Je, unatafakari vipi kuhusiana na njia ambayo unaitafutia riziki? Lazima tujenge utamaduni wa kujitafakari matendo yetu, hisia zetu, harakati zetu. Tukiyafanya haya tutafanikiwa. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikril hakim. Fad'u Allaha wa antum muqinuna bil ijab. Nahmaduhu hamdan kathira kama amar wa qad ta'azzana bi ziyadati liman shakar. Wa nashhadu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la walau kariha man ashraka bihi wa kafar. Amma ba'd, fa ya ayuha nas istami qawli hadha wa'qiluhu fa inni qad ballaghtu wa'lamu anna Allah qad amarakum bi amrin 'azim amarakum bis salati wa salamu haythuma qala inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil khulafai arba'atil kiram amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhumul amwat innaka qaribul mujibu da'wat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana nawwir hayatana barik arzakana wakhtim lana bisalihati a'malana antal musta'an wa alayka tukulanu wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa min kulli ma nashkuhu ya rabbi afina ka ayyuba idha afaitahu ba'da balwahu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala inna salata kanat 'ala al-mu'minina
Kitaba mawquta, ila salatikum yarhamkumullah.